Twende! Wamama sisikii vigelegele. Tafadhali songesha gari. Wacha tusonge huku. Tusonge huku. Karibu sana George Natembeya. Halo. Halo. Haya, wapi nduru ya gavana Natembeya? Haya, wapi kelele ya Seth Panyako? Wapi kelele ya George Natembeya? Wapi nduru ya viongozi wetu? Wapi kelele ya seneta wetu Khalwale? Wapi kelele ya Mheshimiwa Zakaria? Haya, Moses. Haya, DJ. Haya. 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 Haya, uniletee seneta, letea mimi seneta hapa. Leta seneta hapa juu tafadhali. Wapi kelele ya Mheshimiwa Natembeya? Haya, niletee seneta, niletee seneta, niletee seneta, niletee seneta. Haya. Haya, alafu magari iondolewe, magari iondolewe. Magari iondolewe, nataka kuona wananchi hapa karibu. Magari iondolewe. Protocol team, magari iondolewe, magari iondolewe. Nataka kuona viongozi na wananchi hapa. Haya, Sam, magari siondolewe Sam. Magari ondoe magari. Tuendee haya magari tafadhali. Tuendee haya magari tafadhali. Tuendee magari tafadhali. Haya, DJ unakaa sharp. DJ unakaa sharp, DJ unakaa sharp. Tuondoe magari, tuondoe magari kwa haraka. Tuondoe magari tafadhali. Tuondoe magari, tuondoe magari, tuondoe magari. Tuondoe magari kwa haraka, wananchi wasonge hapa karibu. Tuondoe magari hapa. Haya, DJ unacheza muziki wakati tunaondoa magari. DJ unatupatia muziki, DJ unatupatia muziki, DJ twende kazi. Haya. Maridadi sana. Haya, wananchi wasonge hapa karibu. Wananchi wakuje, wananchi wakuje, wananchi wakuje. Wananchi wasonge, wananchi wasonge. Wananchi wasonge hapa karibu. Wale wananchi wasonge, wale wananchi wasonge. Haya, DJ shikilia, DJ shikilia, DJ shikilia, DJ shikilia. Haya, nione kelele ya Seth Panyako. Kwa ishara ya mikono nione kelele ya Seth. Haya. Wananchi wa Lukume hamjambo.
Muko tayari? Mumeona viongozi? Wacha nione kelele ya Senator Boni Khalwale. Nione kelele ya wakili Edgar Busiega. Nione kelele ya chairperson wetu wa DAP Bwana Butichi. Mumeona chairman pia kwa hapa Bwana Mchele na uongozi wetu wa chama. Kwa hivyo kwa sababu ya muda mimi sitaki kwenda mengi. Kuna mzee hapa tupatie maombi, sijui kama iko tayari. Mzee wetu kuja tufungulie maombi tafadhali. Ulikuwa tayari hapa, akuja tufungulie kwa maombi tafadhali, aruhusiwe aingie. Aje tufungulie kwa maombi tafadhali. Mzee anataka kuomba, amekujia huko. Mzee wetu kuja omba tafadhali, tufungulie kwa maombi.
Anayeomba ni Moses Lemanda kutoka Mwike. Tunataka kuombea mheshimiwa wetu Seth Panyako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele yako Mungu wetu. Kwa maana hiyo siku ambayo ulipanga siku ya leo, tunakushukuru kwa maana imefika. Nachukua Seth Panyako na mweka mkononi mwako. Nachukua kura za Lukume na weka mkononi mwako. Mungu wetu usimame nasi wakati wa tarehe 27, tusikie kama natangaza Seth Panyako kuwa mbunge yetu. Mungu wetu, nataka maendeleo Lukume, usimame na Seth Panyako, wakina Eugene Wamalwa, Khalwale, Natembeya. Mungu wetu atusaidie Lukume hata Manyuke. Naomba machache katika kila sababu na Mwokozi wetu.
Haya, si tumepata maombi? Si tuko sawa? Tuko tayari kusikia viongozi? Kwa hivyo mimi nataka tutulie, si ndio? Watu wa Lukume, mnaona viongozi wako hapa wote? Nataka tutulie, tupate nafasi, tutajulisha viongozi ambao wako hapa. Kwa hivyo ningependa kwa heshima kubwa kuweza kumkaribisha Senator Boni Khalwale aweze kuchukua usukani kuanzia pale. Senator Boni Khalwale.
Bana beru Waluya Bilukume, Wakabarazi woye, Wanyala woye, Watoto woye, Khalwale woye, George Natembeya woye. Bana beru, leo ni leo. Leo ndio siku tulikuwa tunangoja hapa Lukume tufanye uamuzi wa kura. Mmeanza ile debate mmekuwa nayo katika vikao huko nyumbani pale kwa masoko. Sasa muweke kando, ukweli ndio yenye hii ambayo inatoka kwa mdomo ya President in waiting George Natembeya, Governor in waiting Boni Khalwale. Waluya bosi shukuru na bahari shukuru bahari na Ruara. Swali ni hii, kama wewe mama uko na mimba, siku ya kujifungua imefika, mutiri musitali mtendo hanu, sio unapata akina mama wengine huko pia wako tayari, kila mtu anakaa kitanda yake. Kuna siku yenye mama mwenye amelala hapa anataka kusukuma, wewe umelala hapa unataka kusukuma mwingine. Kuna siku mtu atawacha kusukuma yake aje akusaidie usukume. Kila mama, kila mwanamke huwa anasukuma mtoto yake yeye mwenyewe. Ndio ninaambia majirani zetu wa Nandi kwamba mwanamke Mluya anataka kusukuma tarehe 29, tarehe 27. Ninaambia ndugu zetu majirani wa Nandi kwamba tarehe 27 walio wanasukuma hapa Malava, na nyinyi kwenu kule Kenya South mnasukuma, na nyinyi kwenu kule Moiben mnasukuma, na nyinyi kwenu kule Baringo mnasukuma. Endeni msukuma wenyu, sisi tunasukuma sasa Panyako. Waluya, we are not fools. In fact, If you check the level of education katika nyumba ya Mluhya ulinganishe na level of education katika nyumba ya Wakalenjin, hawatukaribii hata kidogo. Sasa hii ujanja yenye tunaona asubuhi mapema ati Ruto anaondoa candidate wake Gideon Moi mwenye alikuwa anawasumbua, amemuondoa, ameacha UDA kwao peke yake. Kule Moiben hivyo hivyo, kule Kenya South hivyo hivyo. Alafu akishapanga kwao wanakuja anza kunyambanyamba hawa tabia nani wewe. Haya, mimi nasema asante kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi mama zetu ndio walizaa nyinyi na wakazaa nyinyi, wakazaa George Natembeya, wakazaa Dr. Boni Khalwale wenye msimamo wa sasa, venye Michael kijana aliniambia kwamba mwenyewe ni mtia umeta sasa tamsasa shina. Sisi tumeamua Wakalenjin watapanga yao, tunawaheshimu. Wajaluo wanapanga yao Kasipul, tunawaheshimu. Wakikuyu wanapanga yao, tunawaheshimu. Lakini yetu ya nyumbani, wapende wasipende, sisi wenyewe tutafanya nini? Tena kakandu kusiumwami. Asanteni sana. Ujumbe ni mmoja, tupigie Seth Panyako awe MP wa Malava. Na kama wewe uko hapa mpigaji kura, mimi sio mgeni kwenu. Mimi sijajilazimisha kuwa kiongozi wenu. Ni nyinyi mmenitunukia heshima kubwa. Kura zote Muchume, Burundu, Munyinya, Lukume, sikura chiosi mukhuranga Dr. Boni Khalwale. Sikura tena chiosi, ninamuomba mpigie Seth Ambusini. Mnakupea Seth kura. Jambo langu la mwisho, kwa sababu tunaenda mahala mingi, ni kumtia moyo mtu asimdanganye. Kuna kitu inaitwa kwa lugha ya Kimombo opinion polls, kura ya maoni. Kura ya maoni inaonyesha kwamba by election ambayo iko Kenya hii, kule mbele United Opposition itashinda Kenya Kwanza, UDA. Kura ambayo iko Magarini kule Kilifi, United Opposition itashinda UDA. Kura ya maoni inaonyesha kwamba Tharaka Nithi kura itashindwa na upinzani, itashinda UDA. Hata Baringo walikuwa wameondoa Gideon Moi kwa uchanja ya rais, lakini kuna mwanaume Mtugen amekataa, amesema biashara ya President Ruto na mtoto ya President Moi hawataingiza Watuken. Mwanaume amesimama independent. Vile vile kule Baringo tunapwaga UDA chini. Sasa swali ni hii, kama Kenya yote imeshinda President Ruto, nyinyi Waluhya mnataka muhesabiwe kama wajinga? Mtakubali kutuletea aibu? Mnaniunga mkono kwa msimamo yangu? Mnaunga Mheshimiwa George Natembeya kwa msimamo yake? Mnamuunga Eugene Wamalwa kwa msimamo yake? Ninamshukuru sana, na kura ya maoni hapa iko namna hii. Tumefanya mara tatu. Mara ya kwanza namba 1 alikuwa Seth Panyako. Mara ya pili namba 1 alikuwa Seth Panyako. Sasa mara ya tatu wiki hii niliwaambia mubadilishe swali.
Tunataka tujue hizi kura chache chache zenye Seth hapati ni nani anapiga. Wakaniuliza tufanye namna gani? Nikawaambia muweke muone akina mama wanapigia nani, vijana wanapigia nani na wazee wanapigia nani. Nimwambie majibu. Kura ya maoni inaonyesha akina mama wote 100% wanapigia Seth Panyako. Kura ya maoni inaonyesha kwamba 80% ya vijana wanapigia Seth Panyako. Na kura ya maoni inaonyesha kwamba kura hizi chache zenye zinaanza kusumbua sumbua, sijui wewe ndio kwa wakua, zinapigwa na wazee. Nyinyi wazee, basahul, nyinyi ndio mwenye haya mabibi, nyinyi ndio mmezaa hawa vijana. Wakati wewe unabebwa na Faruku unapelekwa Malasi, unabebwa na Faruku unapelekwa Forest Lodge, unapelekwa Golf Hotel, unaacha mama nyumbani na watoto na shida zote kwa nyumba. Ile 1000 2000 unapewa huko, baada ya tarehe 27 hakuna mtu atakupigia simu. Wakati utakuwa na shida, mtu mwenye ataingia kwa boma yako, aidha ni mimi ama Natembeya ama yule mwenye tumetuma na sadaka yetu. Tuache kutawaliana, ndio sisi tupewe heshima. Sasa mimi upiganisha ng'ombe hapa na nyinyi, hata ndani uko hapa bullfight ya shujaa. Tafadhali, I am serious. We must defeat William Ruto in Malava. Na mimi nikisema hivyo, mimi si adui ya rais. In fact, mimi ndio nilileta William Ruto hapa. Nikaenda hapa Mtume, nikachukua bibi ya Ronald Inyangala Beatrice, tukamwajiri kazi. Ninaomba wafanyikazi wote wenye sisi tuliajiri hapa, akiwemo Buti Beatrice, hii mchezo mnataka kufanya ati mchanganye watu wetu, wacheneni. Hii jasho tulitoa ndio ilikupatia kazi. Wacha tutoe jasho vile vile Seth Panyako apate nini? Kazi. Umanya mahoba kwa bibi yangu ametoka hapa hapa na Bakoli. Alikuwa amelala huko. Aliona picha mbaya sana. Mchele ilikuja hapa, maharagwe ilikuja hapa, hata mikodoro ilikuja hapa. Hiyo mikodoro walipatia mama mboga ama walipatia tajiri? Hiyo kodoro walipatia mama pima ama walipatia tajiri? Hiyo mikodoro walipatia bodaboda ama walipatia tajiri? Shame on you. Baluhya Baluhya Konga mchwa. Konga mchwa. Seth Panyako akishinda, hakuna Kalonzo, hakuna ametuma mwakilishi yake hapa, anauza Seth. Na huyu mrembo anaitwa, mnamjua? Anaitwa Margaret Ndege. Margaret Ndege anatafuta kiti ya Woman MP wa Kakamega kwa ODM, lakini anaunga mkono
2027. Margaret
Bungoma. Tumejipanga mwenye atakuwa gavana wa Bungoma. Uchukue viisha pesa inafika.
Emmanuel Waswa Simiyu ese kusetula kwa Trans Nzoia, nimekuja na income
Esie the support asset ndio
neno mwana mwana ino kweli
solina itule
United Opposition. United Opposition Ruria. Mihongo
pia nimeamua company wanauza pan paper. Ushuru wenye nyinyi mnalipa, na nyinyi watoto wenu wafanye nini? Wapate. Sasa Mnatupa baadhi ya watoto wetu, mnatupa heshima. Lakini tukifanya makosa kwa sababu tunafuata Oburu Odinga, National MP baba yake yangu kuweka Waluhya pamoja. Asante. Sasa kwa haraka, there's something I've forgotten.
Vandu valamanja mirembe mundu muluya. Teno bano naberesia mwelekeo nasalangeni mulombe mwelekeo kwanje. Mwelekeo ni Seth Ambusini. Asante sana.
Basi.
Haya, asante, asante sana Mheshimiwa Seneta. Wapendwa, mjambo? Wandu wefu mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, ulibalamu. Mimi leo niko na furaha sana kufika hapa na kukutana na wapendwa wetu, watu ambao wamefanya tumekuwa na jina katika taifa la Kenya. Na leo tumekuja kufanya jambo la muhimu sana katika historia ya jamii yetu. Ile ujumbe ambao tunawapatia watu wetu msikie na ikae kwa masikio, maana kuna watu ambao wanatupangia njama. Wale watu ambao wanaamini kwamba jamii ya Mulembe licha ya Mwenyezi Mungu kutubariki na idadi kubwa ya watu, eti kwamba hatuwezi kuongoza watu. Watu ambao wanatupangia kila siku kutuletea miradi hapa, project, hatu ndio kiongozi, huyu ndio kiongozi. Leo hii tumekuja kuombea Seth Panyako kura. Wangapi watapigia Seth Panyako kura? Sisi tusilete aibu. Seth Panyako amepewa heshima na wahudumu wote katika taifa la Kenya, sio Kakamega peke yake, kuanzia kule Lamu mpaka Busia mpaka Mandera, kiongozi wa hudumu wale nurses taifa la Kenya wote ambao wanamwamini wamchagua nani? Seth Panyako. Sio rahisi mpate mtu ambaye anajulikana namna hiyo. Watu wetu wa Luhya tuanze kujifunza kujua kujenga watu wetu. Watu wako na dhana ya kwamba sisi hatuwezi kujiongoza, na ndiposa mimi nimesema ile meza ambayo wanapangia masuala, meza ambayo imefanya sisi tunakaa wafukara, meza ambayo imetukandamiza sisi, hiyo meza tunaenda. Wakitukataza hiyo meza, tutavunja hiyo meza, tutengeneze meza nyingine. Si ndio watu wangu? Na Mwenyezi Mungu, nyinyi akabra zaswa nyinyi, Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu. Kwa bahati mbaya Malulu Injendi akakufa wakati tulikuwa na mjadala ya kuweka Waluhya pamoja, ikatupatia nafasi kwa kura kudhihirishia Kenya kwamba Waluhya sisi tuko pamoja. Tulikuwa tunasema kwamba unafuata Raila Odinga, Raila Odinga ameaga dunia. Wakati Waluo wanaomboleza kwamba wamekuwa mayatima, sisi Waluhya sisi tuko na viongozi, hatuwezi kusema kwamba tuko mayatima. Nyinyi Wakabarasi, nyinyi Waluhya wote wamewaangalia nyinyi, Waluhya wa Western, wa Nairobi, wa wapi, wote wanamwangalia nyinyi kama mtapiga kura kama watu ya akili ama watu ya kudanganya. Muko na jukumu kubwa, msifikiri mnafanya mchezo. Muko na jukumu kubwa kuongea, maana nyinyi ndio mtaongea 2027, sio Waluhya wengine, sio Maragoli, sio Wabukusu, sio Watachoni, sio nini, ni nyinyi peke yenu mtaongea tarehe 27 kuambia Wakenya kwamba jamii ya Mluhya iko united na kwamba watu kutoka kaunti jirani hawatakuja kutupangia siasa hapa. Mimi naona aibu kama karani wa rais ndiye anatuma kuja kukaa hapa Kabras kuja kutupangia siasa, kutuambia sisi chagua huyu, chagua huyu, msichague huyu. Ndakwa ni mtoto wetu, kweli ama uongo? Panyako mtoto wetu, ndio? Sisi wenyewe tumepanga na tunajua kwa kazi ya ujumbe mwenye anaweza ni Panyako, si ndio? Na ndiposa Ndakwa bado ni MCA, hajaresign, bado ako na kazi, hatujampeleka kotini kumtoa, maana tunajua kwamba huyu atapata UMP, Ndakwa aendelee kuwa nani? Shida iko wapi hapo? Nyinyi mnataka tupoteze nafasi mbili? Mnataka tupoteze? Patia Seth Panyako nafasi, maana huyu sio muoga. Na mimi nimesema Waluhya tumekuwa waoga kwa miaka mingi ndio tumekaliwa. Mimi nimesema niko mbele, mimi naona Khalwale, naona Malala, mkiongeza huyu namba 7, mambo yatakuwa sawa sawa. Ama tutafinywa chini.
Watu wenu angalia, sisi mmelima hii miwa miaka ngapi? Nyinyi hii miwa mnalima, serikali inasema ile miwa ambayo tunalima kila mwaka haitoshelezi mahitaji ya sukari katika taifa la Kenya. Mimi kumaanisha kwamba demand ya sukari iko juu kuliko supply. Mbona bei ya mkulima haipandi? Na miwa mnalima, bei haipandi, mnaendelea kuwa maskini, maskini, maskini. Kwa sababu gani? Hamna mtu ambaye anaelewa maisha yenu. Wacha niambiwe hapa. Mtakwenda kuja hapa. Wewe Tangula, shai kuja hapa. Yeye anajua Kabras wanakaa namna gani. Unaweza kuwatetea watu ambao unajua wanakaa na maisha gani. Sasa sisi tumesema kuanzia Kabras leo nimesema Mungu anawapenda nyinyi katika kaunti ya Kakamega. Utajiri wa Kakamega wote unatoka hapa. Mnachangia shilingi bilioni 2 katika ushuru nadhani. Pesa yenu inalalanga wapi? Inalala Webuye na Kakamega. Na mingi inabaki huko, si ndio? Mkienda kuchukua pesa mwingine mnapigwa keta, si ndio? Hiyo ni njama mmepangiwa, mkoto wa kufanya kazi, na mwenye anakula jasho yenu amekaa kwa ofisi mahali fulani kwa air condition. Huyo Khalwale ni daktari, si ndio? Daktari kabisa, sio wa theology, daktari ya kuchinja watu. Huyu mnasema kupasua, Wakikuyu wanasema kuchinja. Huyu Khalwale ndiye alileta Ruto Kakamega, akachaguliwa kwa chama cha Ruto. Wakati wanachagua baraza la mawaziri, jina la Khalwale watu wakasahau, wakajifanya wakumbuke. Huyu Malala huyu ndiye amekuwa anatembea huku na UDA, UDA, UDA. Wakati waliunda baraza la mawaziri wakamwacha, wakakumbuka baadaye kwamba alifanya kazi mzuri, wakamuingiza kwenye baraza la mawaziri ati waziri ambaye hana kazi. Yaani ukienda pale unasimama pale kwa mlango, unatuma maji, unatuma chai, unatuma nini. Huyu Malala tunamwona huyu, yaani unafanya kazi sasa, mnafanya kazi hapa na mlipwi. Hata vijana wetu wa siasa wanafanya kazi ngumu, lakini hakuna nini malipo. Sisi tumesema hatuombi tena. Hiyo meza tunaenda tunatafuta kisu, na kisu ni nini? Mtupeleke kwenye meza, wakati wanakata sio sisi tunakata, ama namna gani? Ndio nyinyi mpate haki yenu. Nimeambia wengine, ukiona mama wamefunika vichwa namna hii, wanaficha nywele. Hawa mama hawajawahi kuona saluni inakaa namna gani. Ile maziwa wanakamulia ng'ombe, ile mafuta wanakamulia ng'ombe, ndio wanajipaka, si ndio? Sisi tunataka mama wetu pia waanze kujipaka mafuta ya kumimina, sio ya kuchota na kuchota hivi. Unafinya mafuta ile kujipaka, si ndio? Unajiwekelea vitu namna hiyo, ndio unang'ara. Ama namna gani? Kwani hawa jamaa wakaleo wamekuwa na rais mara mbili, Wakikuyu mara tatu. Kwani hao mama wanazaanga watoto namna gani? Mtu anazaa namna gani? Staili ni moja, si ndio? Wenye mmetuzaa sisi, lakini tumewakosea, maana tumekuwa waoga. Hamwezi kwenda kusema kwamba mtakuwa marais, na hakuna hata mmoja anajitokeza kusema kwamba nataka kuwa president wa Kenya. Lakini wakati huu tumesema lazima Mluhya akuwe rais wa. Muko tayari? Muko tayari? Kama muko tayari, mtatuonyesha kwa kupigia Panyako kura, si ndio? Ndio watu wote wajue kwamba Waluhya wako tayari kuongoza. Lakini yule mwingine Ndakwa, na Ndakwa, kama unanisikia mimi, ile mambo nafanyia Waluhya ni mbaya. Huwezi kwenda kuleta Faruku hapa, yeye anaongea na wewe umenyamaza. Ile kitu unafanya kuchezea yeye dance, kuchezea yeye dance. Alafu anaongea, ananawisha watu yetu, anasema sisi ni wajinga, alafu anaenda. Sisi tarehe 27 tutakuwa tumechagua Ndakwa ama ni Faruku. Sisi tumesema hiyo kura, Waluhya mko na choice mbili peke yake. Aidha mchague Panyako ama mchague Faruku. Tunaelewana? Maana Ndakwa na Faruku hakuna tofauti, ni mtu mmoja. Wale wa jamaa wamejipanga kwao kule UDA hakuna opposition. Hata kule Baringo kijana ya Moi alikuwa anaongoza kwa kama alikuwa anaenda kuwa senator. Rais akamuita State House, wakaongea kimuga yao, wakaenda wakatangaza kwamba ni mtu wa UDA amesimama huko. Ukienda kule hakuna chama, hakuna ANC kule.
Hakuna Ford Kenya huko, hakuna nini. Sisi tukijipanga hapa, wanatuletea makandidate kuja kutupanga hapa, atumchague huyu, chague huyu. Hati kama tuchague mtu yao, hatupati maendeleo. Mr. President, listen. The voice of the people is this one. As long as we are paying taxes like everyone else, by election hawezi kudetermine maendeleo. Tutapata maendeleo because we pay taxes, ndio? Na tutapiga kura vile tunataka, hakuna mtu atatisha sisi. Si ndio watu wetu? Msidanganywe, hiyo pesa mnaletewa hiyo pesa ya ukora hiyo. Hiyo pesa hiyo unatakana kulipia watu madawa hospitali kule haijalipiwa. Watu wanakufa, pesa inasanywa mnaletewa hapa. Hiyo pesa ukiletewa kama ni mzee usipeleke pesa nyumbani, malizia kwa soko huko. Kama ni mama nunua vyakula, pesa hiyo pesa ziingie kwa nyumba. Tumeelewana? Mnapeleka laana nyumbani. Hao watu leo hii Malulu Injendi amekufa, ndio wakajua kwamba kuna Kabras, ndio wakajua kwamba kuna Malava. Wanakuja na magreda hapa, wanamwaga kokoto, wanamwaga nini, wakitoka wanatoka naye. Hata wanasema Mluya ni kama kuku, unamtupia mahindi, anaingia mutelu, nofunika, nokata, nolia, hadi mambo imekwisha. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Waluya wangu, mnakubali maneno kweli? Mwenyezi Mungu anapenda Waluya. Na ndiposa Mluya akikuwa kiongozi wa taifa la Kenya, hata jamii ndogo pia watahisi kwamba ni Wakenya. Hakutakuwa na mapendeleo. Wakati ya kazi hata hapa Kabras, nimeambiwa hapa watu wamepatia ma-CV, watoto wamesoma, watoto wetu wote wako bodaboda. Bodaboda sio kazi, hakuna kazi kwa bodaboda. Uweze endesha bodaboda hata ukanunua ng'ombe. Mimi najua, maana mwenye pikipiki anasema kila jioni niletee pikipiki imejaa mafuta, uniletee 300. Hiyo pesa inatoka wapi? Umaskini juu ya umaskini. Watu wetu tuko na nafasi ya kujikomboa, na Rais Ruto kazi imemshinda. Alikimbilia Raila amshikilie, Raila akamshikilia, ameaga dunia. Mambo imeumana, mambo imeumana. Kila kitu ambayo nauliza wanasema ni ngumu. Tukisema hii pesa ya watoto ya capitation ya free day school iko wapi? Wanasema ni ngumu, wamepunguza. Tukisema punguza ushuru, wanasema ni ngumu. Jenga barabara, wanasema ni ngumu. Msiuze Nzoia, msiuze Mumias, wanasema ni ngumu. Wapi ajira ya watoto? Mnasema ni ngumu. Mbona SHA haifanyi kazi? Mnasema ni ngumu. Hatukuchagua rais ambaye anatuambia kila kitu ni ngumu. Kama kazi imewashinda wafanye nini? Wafanye nini? Waende, si ndio? Watu wetu mtatupatia aibu, mtatupatia aibu. Na kama uko hapa na roho yako inataka kwenda kupigia Ndakwa, enda upike magoti kwa nyumba, Mwenyezi Mungu akufungue roho. Maana kuna shetani ya ujinga fulani kwa kichwa yako, si ndio? Hiyo shetani nasema nini? Nasema rizo, si ndio? Shetani ya kupigia Ndakwa kura tunasema nini? Afanye nini? Aende, si ndio? Sisi tunataka uongozi mpya, uongozi ambao utahakikisha kwamba tajiri na maskini isikuwe na tofauti. Kenya hii kuna watu ambao wako na mali kupindukia na pia kuna maskini kupindukia. Kuna uwezekano yule tajiri mali yake ipungue kidogo ili maskini ainuke juu. Na Ruto alikuwa anajua, ndiye alikuwa anaongea mambo ya bottom up, lakini wakati alifika kule akakumbuka kwamba yeye peke yake ndiye anatakana kujiinua, yeye anaenda juu, Wakenya wengine wote wanaenda wapi? Chini. Uchumi umeharibika. Wacha waachie watu ambao wanajua matatizo ya Wakenya tutengeneze taifa la Kenya. Na mimi nikiongea hivi, naongeanga hivi alafu wananikujia. Mimi siogopi. Mwanaume azaliwa mara moja, atakufa mara ngapi? Moja. Mimi nitapambana na hali ya maisha ya watu wangu mpaka the last drop of blood. Hakuna kuogopa tena. Na watu wangu mko ngangari, ndio? Wakinikujia mnasema natembea kuzi ama namna gani? Wetangula na Mudavadi waliona Kanani, si ndio? Mimi na Khalwale Fred Panyako ndio kiongozi. Haya, nataka tupige.
Kuku bana beru basatsa mulole sana bana bakalenjini bashurishura muna mapesa aba banyala khwitsa nakhabale shimunasara. Muhakikishe mubukule mapesa nimulerere bakhali benyu ingo ne bana bishakhana bamushire khu bana basatsa mukhole bulina khubo khuchinule mapesa he.
Khwitsi khumusaba kwa heshima ikura ya MP wa Malava tarehe 27 mweri kuno mukhubiri George, sorry George, mukhubiri Seth Panyako. Seth, sorry nimesema George kwa sababu ninapenda ndugu yangu. Shukrani mawaida. Kama ingekuwa kitu rahisi, khali bubeyi bukhola khaye obuwosi khali bukhola khaye. Shimuloli president niyitsa shabere Malava tsitinga shitsibeleyo ikokoto shibatushi mukano shikhoya tsitinga tsitsere ikokoto mayoyi. Sasa wewe mwanaume, wewe unaendaga huko town Malava, unaona ile kokoto yenye president alisimama yote wamesomba inaenda alero ushizaino nubola mundu yakhuparira bulayi. Apara bulayi ta, aparanga khuli bandu bukhuborwetsa enda huku enda huko, fanya hivi, inama, ruka juu. Oh, shekwa. Oh, bandu beru mwakhuba ikura 27 mweri kuno malero Seth Panyako abe MP. Nemesa yenene iba nipanganga imali ya Kenya khurura khu shisoko sha rais 2027. Kekha Muluya bekho yenze nabolera George Natembeya, although I am your elder brother, I have told this man here, I am your elder brother, lakini kwa sababu watu Waluya wa Kitale wamekupatia heshima, umetangulia kama governor na mimi sijafika hapo, nitakusupport. You will enjoy your time, and God willing, when you're enjoying your time, you will make sure that all the Luhya children have their rightful share of the Commonwealth of the Republic of Kenya. George, if you do that, utakuwa umetimiza ndoto ya marehemu Henry Pius Masinde Muliro, ndoto ya Michael Kijana Wamalwa, ndoto ya Elijah Wesike Mwangale, ndoto ya Martin Shikuku, ndoto ya George Welime Captain. I am telling you, basata bakhusa nibabolanga Museve nanyola, Munyolo nanyola, Mukalenjin nanyola, Muluya kholarina lubikomba khole kwa wingi.
Iko Malava, fanya wote wote na serikali, si ndio? The biggest ile kama Webuye, si ndio? Wamama vangu moja kuanzia Jumatatu mpaka ndeni kufa. Watoto wetu wataandikwa namna gani kama hakuna factory? Wala ambao wanasema wao kwa serikali wanadanganya, wakikuja hapa wameandika je kukomboa jamii yetu. Nyota program ya kushinda